Na mtazamaji, karibu moja. Uelekezi ana maneno lakini haina neno. Naam, karibu mtazamaji katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku muhimu sana, maanake tunazungumzia hoja muhimu sana ya kuangalia mustakabali wa taifa hili letu la Kenya. Tulikuwa kuna kampeni zilikwenda, wananchi wakajitokeza wakafanya maamuzi yao ya busara, na sasa hivi taifa lina viongozi. Nazungumzia kuanzia kwa wawakilishi wadi ambao wengi wao wanasubiri kula viapo waanze majukumu yao, lakini wabunge, maseneta, wawakilishi wanawake wote washaapishwa. Magavana 45 washakula kiapo, hivyo basi wawili watakuwa nakula kiapo siku ya leo, ikiwa ni gavana wa kaunti ya Mombasa na gavana wa kaunti ile ya Kakamega. Tayari rais wa taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto pia shakula kiapo pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Wako tayari kufanya nini? Kutumikia taifa la Kenya.
Na wako tayari kutumikia taifa la Kenya. Mtazamaji, itakumbukwa wakati wa Sema 2022 tulikuwa na wageni wengi wakichanganua masala ya siasa, lakini kwa hivi sasa mtazamaji, ni kukujuza tu siasa zimeisha na wale ambao walikuwa wakichanganua masala ya siasa wako studioni.
Na bila shaka wako studioni na kuna wengi pia vile vile walikuwa wameenda kutafuta ria ya wananchi, lakini labda pengine zamu yao haijafika, kama vile Aisha pia nayo iko studioni. Cha msingi ni kwamba sasa hivi tunaangalia mbele kama taifa la Kenya, tunaangalia tungependa Kenya ya aina gani. Kumbuka ni wakati mzuri wa kuzungumza hii mada, manake Rais Daktari William Samoei Ruto ako mbioni kuweza kuteua baraza lake la mawaziri. Hivyo basi taifa lingependa mawaziri wa wajibikaji na hali kadhalika. Kuna mengi yanaendelea katika siku ya leo. Kumbuka hotuba yake ya siku ya kwanza ilikuwa kwa ya kishindo, ikileta mabadiliko na ikiweza kusawazisha yale ambayo alikuwa anasema atayasawazisha pindi tu akiapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Niweze kuwakaribisha hapa studioni mtazamaji, kuanzia ule upande wa mwisho kabisa kule ambaye ni katibu katika bunge la Wazalendo ambaye si mwingine ni ndugu yetu Edward Rioba. Karibu sana katika studio zetu. Aisha Said pia vile vile asante sana, kiongozi ambaye pia alijaribu Lulu, alikuwa kama bungeni na akatoka bunge la wananchi akajaribu kuingia bunge la kitaifa, lakini wananchi wakamwambia Aisha subiri kwanza. Ouma Oyao Swale pia vile vile kiongozi wa vijana, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vijana safari hii hawatumiki kiholela holela, na tunaweza kumpa kongole, maanake maeneo mengi kulikuwa na itilafu za hapa na pale, lakini hatukuona zile hisia na miemko ya watu kutokanana, kupigana ukilinganisha na chaguzi za awali. Uchaguzi huu kwa kweli vijana walijitahidi kwa kiasi kikubwa.
Naam, labda tuanze na Rioba. Bwana Rioba, tuliweza kusikia hotuba ya rais siku ile akiweza kukabidhiwa zana za uongozi. Tuliweza kusikia amezungumza mengi na akapeana matumaini mingi sana kwa wakazi na wananchi kwa jumla, na mengi aliweza kutekeleza siku hiyo ya kwanza, kitu ambacho sio wengi waliweza kutarajia. Kimaoni yako, ni Kenya ipi ambayo wewe kama mchanganuzi, kama mtu ambaye unashughulikia masala ya uongozi, ungependa Kenya ipi kwa hivi sasa?
Kwanza Lulu, nashukuru kunipa wakati huu tena tukutane hapa ili tuweze kujadili masuala kama haya. Hotuba ya rais nimeisikiliza kwa makini sana na ilinipendeza, ingawa haiwezi kukupendeza pote, lakini ilinipendeza, nikaiona kama kweli alivyoiongea atatimiza, Wakenya tutafurahia. Jambo la kwanza ambalo kwanza ningependa kuliongelea kwa umakini sana, na hili ndio nataka Wakenya walisikilize kwa makini sana. Unajua nchi hii tumekuwa kwenye kampeni, tulikuwa kwenye mudi wa kampeni za siasa. Sasa rais hawawi marais wanne kwa sababu tulikuwa walikuwa wakimbia watu wanne ambao walikuwa wanahitaji kuwa viongozi katika nchi hii, na hawawezi kuwa wanne, anahitajika kuwepo mmoja, na anavyohitajika kuwepo mmoja, ina maana lazima Wakenya wote sasa tumkubali yeye ndiye rais na atuunganishe sisi. Kwa mimi kama mimi Edward, ningependa siku moja ziara zake atakapozianza aanze akimbie, kwa sababu kuna sehemu zile ambazo zilikuwa zina upinzani mzito. Akimbie sehemu moja, hata kama Kondele, atokezee tu ghafla pap, unaingia kwenye hoteli, unaambia vijana njooni hapa tule, wanakula na vijana pale, wakimaliza, unajua sensi ile itakuwa imeingia, Nyanza nzima, huyu mtu kumbe amekuwepo hapa, kumbe ni mtu mzuri, amekuja amekula na sisi, amekula na vijana wetu hapa, ametoka hapa, amekimbia, labda ameenda Kena Mkemei kule Turkana, amekuwa na Waturkana pale, amekaa nao, amekula nao, ameruka, ameenda kule Chundwa. Unajua, anajua viongozi hao wote wamekimbia, hawajafika Chundwa, hawajafika Pata. Anafika pale karibu kwenye kona pale, gari zinakata hapo kwa mzee kubwa. Akifika pale, unaona, anasema nataka kula na vijana kidogo. Unajua ile kidogo Inaanza kuhili mtu, kumbe mtu tulikuwa tunamfikiria alikuwa tofauti, kumbe huyu mtu yuko sawa. Kuna sehemu nyingi za kwenda, anaweza kimbia
Bwana, labda pengine Edward Rioba, unaposema tofauti, kwa sababu nafikiri kitu ambacho kipo wazi kama ulivyosema ni kwamba watu wakubali kwamba taifa linasonga mbele na ni kama ni mshikamano.
watu. Mimi nachotaka kukwambia,
Sioni kwamba tuanze mshikamano wa eneo fulani, lakini ni mshikamano wa taifa lote kwa ujumla.
no, unajua kwa nini nasema hivi nani? Rashidi, kuna watu wako sehemu walikuwa ni mashabiki sugu. Hata leo ukiwaambia kwamba rais ni huyu, unajua bado hawajakubali. Na ndio maana niko hapa kuambia hivi, lazima wakubali huyu ndio rais, hayupo mwingine atakayekuja. Kwa hiyo wamvumilie kwa muda wa miaka 5. Baada ya hapo tutakwenda tena uchaguzini. Kama amewapendeza kwa zile ahadi walizozisema, huna budi kumrudisha, kwa sababu ametufanyia aliyotuambia. Unajua ana hard time, si kwamba hana hard time. Umeona jana tu tumeamka asubuhi tunakuta mafuta yamepanda bei, hata gharama za magari zimepanda. Na hiyo kwanza Wakenya lazima waikubali, kwa sababu sasa hivi ameingia, hana budi, itabidi aendane kulingana na jinsi hali ilivyo, na hauwezi ukambadilisha, kwa sababu alitoa ahadi akijua kuna jinsi atazitekeleza, lakini zile ahadi alivyozitoa na anapokwenda ni mambo mawili tofauti. Usiniambie kwamba alikwambia nitashusha unga shilingi 70, alafu unaona leo mafuta yamepanda. Mafuta haya ndio yanayotumika katika usagaji, hawatumii maji. Kwa hiyo hawa watu nao watazidi kuongeza. Kwa hiyo hapa inabidi tumpe huyu mtu muda, kwa sababu huu muda alionao ni kidogo. Hatujamaliza hata siku 3, nafikiri hata siku 3 hajamaliza. Hapa alipo kitu tunachomuomba ili aweze kufanya vizuri, hakikishe ile timing anaondoka nayo chini, anaondoka nayo kivipi? Mfano, baraza la mawaziri atakaloliweka, ahakikishe baraza hili lina sura ya Kenya. Mambo ya kusema kwa sababu mlengo fulani ulinipigia niwaache niwachukue sana au nini, no. Anawezekana mtu akatoka Turkana akawa mzuri zaidi kuliko mlengo aliyompigia. Alafu achunge sana marafiki. Marafiki wanaweza kumwangusha. Amue kwamba ni kazi. Siku moja Moi alisema hivi, urafiki na uongozi ni vitu viwili tofauti. So atumie lugha hiyo kwamba urafiki na uongozi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo aangalie watu wale atakaoondoka nao chini, ameondoka vipi. Usifikirie Omanyala anakimbia sana. Omanyala ni mtu wa kawaida, ni timing akisikia ile pistol imepiga pap, ametoka. Ni timing ya kuondoka chini, ataondoka nayo namna gani?
Naam, bila shaka.
Naam, labda tumuulize Aisha. Aisha, umekuwa mashinani, umezungumza na Wakenya, wamezungumza mengi. Je, unahisi ni vitu gani ambavyo Wakenya wanataka vishughulikiwe haraka iwezekanavyo?
Asanti Lulu kwa swali hilo na nimefurahi kuwa hapa siku hii ya leo. So Kenya ambayo tunaitaka sisi kama wananchi ama sisi kama Wakenya, jambo la kwanza ninaona haswa ni mambo ya amani na stability kama nchi. Kama venye tumesema siasa imeisha na tunaamini sasa ni wakati wa kufanya kazi. Na pia nchi ikiwa na ile amani, na tunashukuru Mungu hata after election kumekuwa na peace, hakujakuwa na rabsha mahali yoyote. Kwa hivyo tunataka tu Kenya ambayo iko na amani, na tukisema amani pia tunaangalia zile parts kama Baringo ambazo pia wako na zile bandits na mambo kama hayo, pia yawe kuwa na amani ili maendeleo yaweze kufanyika. Jambo la pili ambalo ninataka mimi kama Mkenya ni viongozi waweze kufanya kazi yao. Kama ni viongozi wale wamechaguliwa kutoka kwa rais hadi kwa MCA, wafanye yale mambo ambayo waliahidi wa Kenya. Na itakuwa vyema mimi kama Mkenya kukuwe pia na way ya kuhold au viongozi accountable. Kama ni kiongozi alisema atafanya hii, wacha tuone amefanya na tumhold accountable. Na tukisema viongozi pia tunaangazia hizi mambo zingine kama KRA, kama other bodies ambazo zinashughulikia Wakenya, pia waweze kufanya kazi jinsi ambavyo inastahili. Jambo la tatu ninaangazia mambo ya economic empowerment na pia kukuwe na provision of basic needs. Kwa sababu ukiangalia kama nchi, uchumi wetu iko mbaya sana, watu hawana pesa, maisha imekuwa ngumu, leo mafuta imepanda. Kwa hivyo mimi kama mwananchi wa Kenya ninaangazia nchi ambayo itakuwa na uchumi bora, itakuwa na a good environment kwa mwananchi wa kawaida kufanya biashara yake, hata kuuza mboga, kufanya nini, ili aweze kujimudu kimaisha. Na ukiangalia vitu kama basic needs, mambo kama ya maji, stima, hizi vitu basic wananchi wanafaa waweze kupata bila tashwishi yoyote, kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali kuweza kufanya. Na jambo la nne na la mwisho Ninaangazia pia marginalized na minority communities. Na nikiangazia hiyo naangalia group ya kwanza ni ambayo ni ya wanawake. Wanawake sisi kwanza tunataka hiyo two-third gender rule representation iweze kuwa kila mahali. Sauti za wanawake ziweze kusikika na pia issue zao ziweze kukua considered. Pia wale ambao wako na ulemavu wasiwachwe nje, issue zao ziletwe. Na ukiangalia pia kwa marginalized na minority kuna wale ethnic groups ambazo wamekuwa wakifeel kama second class citizens, pia waletwe on the table. For example, ukiangalia jamii ya Wanubi ambao wako hapa Kibra, ukiangalia issue zao, mtu anapata ID after 2 years, hawezi enda shule, hawezi tafuta kazi, uende vetting na mambo kama hayo.
Mpaka mwende vetting.
Kwa hivyo pia minority na marginalized group ni jukumu la hii serikali mpya kuensure wamewaweka kwa meza na wamewatreat kama wananchi wa kawaida. Asante.
Naam, shukrani sana. Ndio mwanzo tunaanza swali, labda kama unayewakilisha vijana, mengi mlioyasikia. Mwanzo nitasema kwamba kampeni za safari hii zilikuwa zinamgusa kijana. Kijana ndio kwa anafaidika zaidi, na ukiangalia katika uteuzi wale nominated na nini, vijana wamefaidika tayari.
Kweli.
Nini ambacho mnataka kukiona katika serikali hii ya Daktari William Samoei Ruto?
Ya kwanza nashukuru Citizen TV katika fursa hii. Ya pili nataka kuwashukuru kutoka ndani ya moyo wangu kwamba kama Citizen TV vijana wangekuwa na ile fahamu kwamba amani ni muhimu katika uchaguzi. Na jana nilipoeleza marafiki zangu kwamba nakuja hapa, wakaniambia go and tell Citizen TV thank you so much because they are the reason youth from different parts of Kenya promoted peace during the campaigns and the elections period. Secondly, I want to congratulate the fifth president of the Democratic Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. And as a Kenyan youth, in each and every competition, there must be a winner and a loser. It doesn't mean if I was watching a football match and I placed my bet on Manchester United and Arsenal wins, I should break my television. I have to admit that each and every player has their own mechanism of winning this. Now, William Samoei Ruto is the president of Kenya and a symbol of national unity. At the end of the day, each and every Kenyan, regardless of their ethnicity, religion, gender, or even wherever they come from, we will look upon him as the head of the state and symbol of national unity. We want a Kenya where each and every person's right is respected. We want a Kenya whereby we are all treated equally, irregardless of where we come from. Si hatutaki siasa kama vijana kwamba mrengo fulani ilikuwa imesimama na mtu fulani, kwa hivyo sisi wenye tumeshinda sasa ni saa yetu ya kuongoza, ni saa yetu ya kukula na ni saa yetu ya kulipiza kisasi. And now I don't want to talk to politicians. I want to talk to youths and I want to talk to our parents and I want to talk to all Kenyans at large. Tulipiga kura. Wengi wameshinda. Sisi wenye hatukujaliwa kushinda labda kwa sababu we didn't get the numbers, we should not hate those who won. And those who won should not intimidate those who lost. This country belongs to all of us. We should accommodate each and every one of us. So my request and my humble plea to all Kenyans, siasa imeisha. Rais wa tano ameanza kazi. Rashid, we kama Mkenya mwenzangu, shida yako ni yangu. Mafuta imepanda, imetuathiri sisi wote. Unga itapanda, tutaathirika sisi wote. Hospitali ikiwa mbaya, tutateseka sisi wote. Kwa hivyo tunaambia viongozi wale wako, fanyieni Wakenya wote kazi bila ubaguzi. Hiyo ndo Kenya tunayoitaka.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio tulikuwa tuna wanajitambulisha na wamejitambulisha na maneno mazito tu hapa, ikiwa Edward Rioba, Aisha Said na pia vile vile Uma Swale ambao wanazungumzia mengi.
Mazito kabisa.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho Lulu wanasema ni kwamba sasa hivi unapoingia bungeni, unapoingia Senate, unapoingia katika bunge la County Assembly, wacha uchama pembeni. Kwa sababu ukiweka uchama mbele utashindwa kushirikiana na mwenzako ambaye ana ajenda nzuri, eti kwa sababu mimi nikishirikiana nitambua nimesaliti chama changu ama nimesaliti. Sasa hivi utasaliti taifa kama uleti sera ambazo zinataka kuweza kuboresha taifa. Nafikiri ni wakati wa tofauti pembeni, tujenge taifa. Lakini kama unavyojua siasa ya taifa la Kenya, hilo kupatikana labda Tuanze safari hii.
Lakini kidogo utakubaliana nami Rashid kwamba kidogo mambo yameweza kubadilika. Unaona kwamba wale ambao walikuwa mrengo mwingine wameona ni heri wajiunge na wale ambao walioko uongozini kwa hivi sasa. Kwa hivyo kidogo tutaweza kuona tofauti, kama sio kubwa, lakini angalau kidogo
Kasonga. Na pia tuwe kongole pia vile vile labda kwa wale ambao wameweza kuweka tofauti zao za kivyama na wakasema tunaungana na serikali ya madarakani, labda uamuzi ule ni kwa faida ya maeneo, hawana budi kuungana naye, lakini kama kuungana kwao ni kwa faida zao binafsi, nafikiri hapo ndio kutakuwa kuna shida. Mtazamaji, ni mengi ambayo tunaangazia katika siku ya leo. Zungumza nasi kwa 22422 na pia vile vile katika mtandao wa kijamii tuna mengi ya kumwambia rais wetu Daktari William Samoei Ruto, na hapa mimi na imani atakayozungumziwa atayafanyia kazi.
kabisa.